Je, wajua homa ya ini B na HIV njia zake za maambukizi zinafanana? Kama ulijui hilo, acha leo nikujuze. Nchini kwetu wananchi wapo kwenye hatari ya kupata ugonjwa wa homa ya ini B pamoja na maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Aina ya homa ya ini inayosababishwa na virusi vya aina B ndiyo inayoongoza kwa maambukizi nchini. Usilolijua, maambukizi ya virusi vya homa ya ini B ni tatizo kubwa miongoni mwa watu wenye maambukizi ya UKIMWI. Sawa, najua unajiuliza homa ya ini B ni nini, na pengine kuna mtu hafahamu zaidi kuhusu UKIMWI. Embu tuongelee ugonjwa wa UKIMWI kwa ufupi tu, kisha tujue homa ya ini B. Upungufu wa kinga mwilini, yani UKIMWI, ni ugonjwa unaotokana na virusi ambavyo kwa ufupi vinaitwa VVU. Virusi hivi hushambulia mwili na kuondoa nguvu zake za kupambana na maambukizi nyemelezi yanayosababisha maradhi. Madhara ya ugonjwa huu ni kama ifuatavyo: saratani ya ngozi, maambukizi ya bakteria na kupelekea hata kifo. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO, kufikia mwaka 2014 watu milioni 39 hasa kati ya wanaoishi barani Afrika upande wa kusini mwa jangwa la Sahara walipoteza maisha kwa ugonjwa huu. Takwimu za mwaka 2021 zinaonyesha nchi za Afrika zilizopo kusini mwa jangwa la Sahara kila wiki takribani wasichana 4900 wenye umri wa miaka 15 hadi 24 huambukizwa virusi vya UKIMWI. Sasa tuangalie kuhusu homa ya ini B. Homa ya ini B, huu ni ugonjwa unaosababishwa na virusi aina B ambavyo vinaathiri ini kuvimba na kupelekea saratani. Takwimu zinaonyesha katika jamii, utafiti mahususi ujulikanao kama Tanzania HIV Indicator Survey ulioratibiwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu mwaka 2016-2017 ulionyesha kuwa maambukizi ya homa ya ini aina B ni asilimia 4 miongoni mwa Watanzania wenye umri kati ya miaka 15 hadi 49. Ugonjwa huu haubagui, namaanisha hauwapati wazee tu peke yao, bali rika zote. Hata wewe kijana inabidi ulinde afya yako sana. Usiseme mimi ni kijana nina nguvu. Hapana, linda afya yako. Jinsi gani unaweza kupata homa ya ini B? Homa ya ini B inaenezwa kwa njia mbalimbali kama ifuatavyo. Moja, majimaji. Kwa njia ya majimaji kama vile damu, shahawa, mate kutoka kwa mgonjwa mwenye maambukizi na kumpata mwingine asiye na maambukizi. Kuchangia matumizi ya sindano na vitu vingine vyenye ncha kali kama kuchangia matumizi ya vifaa vya kujidunga dawa za kulevya. Tatu ni kujamiana bila ya kutumia kondomu. Njia nne ni kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto wakati wa kujifungua. Nikukumbushe, njia hizi za maambukizi ya homa ya ini B pia zinapelekea maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Asante kwa kunisikiliza. Pia nikushukuru kwa kuangalia maudhui haya mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, like, comment na share kwa watu wako wa karibu, ili wewe na wao muweze kujua zaidi mambo mengi kuhusu homa ya ini B. Maudhui haya ni kwa hisani kubwa ya Community Health and Development Foundation, CHADEF.